Chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA kimesusia kikao cha kujadili kanuni mpya za usafirishaji kilichoitishwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mahojiano maalum na Kwanza TV, katibu mkuu wa TABOA Enea Mrutu amesema walipewa muda wa siku 2 kupitia kanuni hizo kabla ya kikao hicho, hivyo kukitafsiri kitendo hicho kuwa ni kutokutendewa haki.
Haiwezekani buku kubwa kama hili lina peji zaidi ya 100 tuletewe Ijumaa mchana tulijadili na tutoe maoni, na Jumatatu twende tuwasilishe maoni. Tumewaambia si sahihi, ndio maana tumetoka. Tumeomba karibu mara 5 mara 6, tukasema tupewe siku 14, hawakukubali. Kwa hiyo sisi kama wadau tumetoka nje, sisi madereva, vyama na watu wa malori, karibu wadau wote wa usafiri wametoka pamoja na watumishi wetu. Hizi sheria ni sheria ngumu sana, huwezi kutuziangalia kwa siku moja asubuhi Jumatatu ukatoa mapendekezo. Lakini kuna mtu mmoja yuko anatoka sijui serikalini huko, anasema maadamu sheria mama imepita basi hata itapita tu. Sasa na sisi tunasubiri, tunangoja, wakiamua hivyo wafanye, na sisi tutajua tunafanyaje. Hakuna njia nyingine.
Kuhusu hatma ya hoja zao baada ya kususia kikao hicho, Mrutu anasema.
Msimamo wetu ni kwamba sisi leo tumetoka kwa ishara kwamba tumeomba tupewe siku 14. Hapana, wakipitisha kwa ubabe basi tutaangalia njia nyingine, tutamwandikia waziri.
Mrutu amebainisha kwamba TABOA ilipinga kanuni hizo tangu aliposhirikisha kwenye mchakato wa utungaji wa sheria inayosimamia sekta hiyo. Kuhusu hatua ya jeshi la polisi kupiga marufuku safari za mabasi wakati wa usiku kwa baadhi ya mikoa nchini, Mrutu anaelezea msimamo wa TABOA.
Kama kuna maeneo wanaona kwamba hakuna usalama, sisi tunakubali, lakini kwa muda. Naamini waziri alisema wazi, majambazi hawawezi kupewa nguvu kuliko Watanzania. Kwa hiyo sisi tunasema wasitishe, lakini kwa muda, waweke, watafute namna ya kuwadhibiti majambazi ili tuweze kufanya kazi masaa 24.
Adrian Hillary, Kwanza TV, Dar es Salaam.